Baba. Hakuna mtu atakayesimama na kuinuka na kupinga hili boma na apenye katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ishie milele. Zile kuta na ambazo waliekewa, wakaekewa boundary ya kwamba hawataweza kupenya kwenda mbali Baba. Madhabahu yale Baba Mungu ishie milele na yaangusha katika jina la Yesu Kristo. Natamka walionena laana katika hili boma, natamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ishie milele. Natamka, I come against every premature death in this family in the mighty name of Jesus Christ, my dear Father. Every generation curses, I come against it in the mighty name of Jesus Christ, my dear Father. Nyamazisha kila sauti zote za waganga, nyamazisha kila sauti zote za wachawi. Masaa na mida kama hizi, Baba Mungu ishie milele, pasiwe na mtu atakayekuwa na nguvu Jehova ya kuchota mchanga na kunena kuyamurisha pale. Kuanzia sasa hivi mchanga wote wa hii maeneo Baba, na ikabidi na itakasa mara saba sabini kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Yeyote atakaye jaribu na radi ya Bwana ikampige. Kuanzia sasa hivi Baba, naachilia kisirani isiyo ya kawaida, naachilia kisirani isiyo ya kawaida kwenye hili boma Baba Mungu ishie milele. Atakaye jaribu kupigana na wana wa hili familia Baba Mungu ishie milele, Baba natamka Baba ukaweze kupigana naye. Biblia yako katika maandiko yako ya Yeremia Baba Mungu ishie inasema katika kitabu cha Yeremia mstari kifungu cha 33 mstari wake wa 3, Biblia inasema ya kwamba niiteni nami nitaitika, nami nitawasimulia mambo makuu msiyoyaweza. Ngai mundu wondoka nena kinyume kuhusu nombeno. Nimetabiri na natabiri kwa mara ya pili. Ngai nikwithiwa niwe mwene watisi kutena mbaulika katika mabuma nyau itonga iwa itune musumbe. Haiki umo kikanenwa kuhusu musiono kikaende Yesu twani ya Yesu Kristo. Ikuite mbikiu nale ananasio katika nyombe no isitwani ya Yesu Kristo. Baba Mungu ishie milele. Watu wa hili familia wakaishi hadi wachawi wao Baba washangae. Ni kweli kana kwamba Baba kuna wengi na ambao wanaendelea kushangaa, kwani imekuwaje? Metelete hii video kewe kangai. Thank you my Father because you are the keeper master, my dear Father. Thank you my Father because there is none like you. Hakika Baba tumesikia sauti yako ukinena. Sande Mtakatifu, maana umedidirisha. Sande Mtakatifu, maana unaenda kuvuta machozi. Sande Mtakatifu, maana hakuna aliye kama wewe. Sande Mtakatifu, maana unaenda kubadilisha kilio kuwa furaha. Ngai lote asia madhiko akaete siathi ngosi andu mama siono na inenga na mbewa moko mako. Haijalishi ni mchawi wa aina gani, haijalishi ni nini walikuwa wanatarajia. Naharibu kila kamiti zote zilizojiandaa Baba katika hili familia Baba. Kuanzia sasa hivi hii familia na ikabidi mikononi mwako Jehova Baba Mungu ishie milele. Simama sasa Baba katika nafasi yako, onekana ukitenda Baba Mungu ishie milele. Wala matatonya ngai ndoka ukite, wala matavika ngai wetu ni musumbe ndoka bike isitani ya Yesu Kristo ngai wetu ni musumbe. Maandiko mako masia kanati mbikailana ngakusungia na ngakonya maundu manene na mevinya utamesi ngai wetu ni musumbe. Na kama ndosu manene makoneke katika musio isitani ya Yesu Kristo ngai wetu ni musumbe. Natangaza kifo kwa yeyote atakayebishana na kuendea hii familia kiuchawi. Ria sababu ya Yesu Masaya Jehova Redeemer Baba shuka. Roho yako Mtakatifu Baba kanene. Roho yako Mtakatifu Baba kanene. Ria babu ya Masaya. Ria babu ya Yesu Masaya Jehova. Thank you my keeper master. Thank you my Father because you are the only Father to be given glory. Asante Mtakatifu maana kuna jambo unaenda kutenda. Asante Mtakatifu kwa wazo na ambalo umenipa. Asante Mtakatifu for thank you Jesus for your revelation. Asante Mtakatifu maana umesikia kilio chetu. Ngai asata abo yutu teo kwithia ya. Nikendoka vikie kutiania kwendani kwako. Ngai wetu ni musumbi taiwa na nineva na nitunyive na nisitwania mwana wako Yesu Kristo. Tawa ya nataike. Amen.
Asante, tuwapigie makofi.